اطلبوا العلم وبالغوا في طلب العلم وشمروا عن ساعد الجد في طلب العلم، ومما يساعدكم على إدراك العلم الصحيح كتب الردود، فإنها جزء مهم جدا من طلب العلم.
قل للذي بالمدخل رماني يوم القيامة يلتقي الخصمان. ما تنتهي عن نبذ شيخ فاضل أثنى عليه أئمة الأوطان.
القصيدة النونية في الرد على من نبذ أهل السنة بالمدخلية.
زكاه شيخ العارفين محمد ابن العثيمين كذا الفوزان، بل دافع عن الربيع فقيهنا شيخ الحديث إمامنا الألباني. يا باغيا تشويهه بمثالب قد أسست بالزور والبهتان، ومفادها أن الفؤاد يحبكم يا رب ثبت حجتي ولساني. يا شيخنا المقدام طاب مقامكم، عوفيت من حقد ومن أضغان، فلقد عرفتم بالديانة والتقى وجهاد أهل الزيغ والطغيان. عابوا عليكم يا إمام كلامكم في منهج التكفير والإخوان، وكذا ردودكم على من خالفوا نهج الحبيب ومنهج التبيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tukiwa kwenye jalsa ya tatu ma الصواعق المحرقة لشبهات Muhammad Bacho وفقه الله تعالى التائه عن الحق. Tukiwa kwenye kikao cha tatu kwenye kuzirudi shubha za Muhammad Bachu, Allah muwafikishe yeye na sisi ni njia ya sawa, kwa sababu ni mtu ambaye ni hair, muda mrefu hajawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuiona njia ya sawa. Kwenye kalima hii ya leo tutataja maneno yake dhidi ya Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Maneno yake dhidi ya Sheikh Rabi ni maneno sayyi. Amemtaja Sheikh Rabi hafidhahu Allah akasema shekhe, yani Sheikh Rabi ni katika mashekhe wakubwa, lakini pia ni katika mashekhe kupitia yeye na fatawa zake ndiyo huu usalafi umeharibika au umefikia au umechafuka hivi, kupitia yeye na fatawa zake, yani Sheikh Rabi ndiyo huu usalafi umechafuka hivi. Yani usalafi umechafuka kupitia nani? Sheikh Rabi. Hili jambo la kwanza. Asema na hili liko wazi, yani wasomi wote wanaelewa hivyo. Wasomi wote wanaelewa vipi? Kwamba Sheikh Rabi ndio sababu ya kuchafuka dawa salafia. Kwa kupitia Sheikh Rabi na fatawa zake ndio huu ulimwengu umechangia kuharibika. Allah yahdik. Mwisho wa kunukuu maneno yake. Aqulu wa min Allahi astamiddu al-aun, nasema na kwa Allah mimi nataka msaada. Awalan, jambo la kwanza tukutahadharisha wewe Ibn Bachu, Allah kuwafikishe. Tunakwambia tahadhari kuingia kwenye kumsemea Muislamu hasa hasa maulama, ma laysa fihi, yale mambo ambayo yeye hayuko ndani yake, ili usije ukaingia katika yale makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Li'annahu qala kama inda al-Imam Ahmad wa sahahu al-Albani, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabal hatta yakhruja mimma qala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayemsemea Muislam mu'min, atakayemsemea mu'min mambo ambayo hana nayo, yani hayuko kwenye mambo hayo, Allah atamkalisha kwenye radaghat al-khabal, ay usar ahli an-nar, ile mauchafu ya watu wa motoni, mpaka atoke kwenye yale ambayo aliyoyasema. Kwa hiyo tahadhari kuwasemea Waislamu, asiyama ahli al-ilm, kuwasemea mambo ambayo hawako nayo ni jambo hatari sana. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, umedai kwamba Sheikh Rabi hafidhahullah taala ameichafua dawa, dawa imechafuka kupitia yeye. Yeye ndio sababu ya kuchafuka dawa salafia. Sisi tutakwambia na tunakutaka pia ututhibitishie ni wapi Sheikh Rabi ameichafua dawa au amechangia dawa salafia kuchafuka. Ututhibitishie ni wapi, kwenye kadhia ipi na kwenye kadhia gani ambayo Sheikh Rabi ametoa fatwa akaharibu dawa salafia. Kwa tunaomba utujibu maswali haya, tuthibitishie ni wapi Sheikh Rabi amekuwa ni sababu ya kuchafuka dawa salafia. Tutajie kwenye kipengele hiki hiki hiki, amekuja na hili na hili na hili. Alafu pia ututhibitishie kwenye kadhia gani Sheikh amezungumza alafu ikawa ni sababu ya kuharibu dawa salafia. Kwenye kipengele gani Sheikh amezungumza yale maneno ni sababu ya kuharibu dawa salafia. Na usije ukasema kwamba Sheikh Rabi anatahadharisha, anawatahadharisha watu, anawafanyia rududi watu. Hili ni moja kati ya misingi ya dawa na tutakuja kulitaja hapo mwishoni. Bali aimma salaf min qurun walikuwa hivyo. Kwa hiyo tunaomba tuthibitishie haya. Anayetizama vitabu vya Sheikh Rabi, anayetizama akhlaq za Sheikh Rabi na dawa ya Sheikh Rabi, kwenye dawa yake Sheikh analingania umoja, Sheikh analingania watu kupendana, na analingania kukaa mbali na asbabu alfurqa daiman katika muhadharat, dawa zake, kitabat, maandishi yake. Sheikh Rabi daiman anawalingania watu kwenye kuwa na umoja. Tizama kwa mfano kitabu cha Sheikh Rabi Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah, fihi al-hikma wal aql. Kadhalika kitabu Marhaban ya Talib al-Ilm, vitabu vilivyosheheni uhalisia wa dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Ni dawa ya rahma, dawa ya khairi, dawa ya kuwalingania watu kwenda kwenye umoja, dawa ya kuinusuru sunna wadifaa anha, kuitetea sunna, warad ala almukhalifin, wa shidda na shidda kwa mukhalifin. Na huwa fi mawdhi, mahala pake, na ndivyo walivyokuwa aima. Sisi tufahamu hivyo kuhusu Sheikh Rabi, tulifahamu hilo. Sasa haya madai uliyodai sisi tunataka uyaletee ushuhuda. Hayo madai uliyodai tunataka uyaletee ushuhuda na dalili. Fa inna ad-da'awa la budda laha min bayinat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law yu'ta an-nasu bidawahum ladda'a rijalu amwala qaumin, lakin al-bayyina ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Lau watu wangepewa tu kwa sababu ya madai ya fulani kafanya hivyo, lakini yani manake watu wangedai mali za watu na damu zao, lakini albayina dalili ala man iddaa, dalili lazima ije kwa ile aliyedai. Leta ushuhuda juu ya madai yako haya. Kadhalika tukitizama rududi za shekhe tunaona kuna adilla, kuna ushuhuda. Mfano kitabu chake cha Al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb, kadhalika kitabu Jama'atun Wahida la Jama'at fi Radd ala Abdurrahman bin Abdul Khaliq.
Tunaona rududi zimejaa, zimesheheni adilla. Tukiona Nadharat Sayyid Qutb ila ashabi Rasulillah, tunaona ni kitabu ambacho kimesheheni adilla. Fayantaqid ala Sayyid Qutb wa fihi adilla, anamkosoa Sayyid Qutb na kuna adilla ndani yake. Ukitizama kitabu Mata'in an Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah au Mata'in Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah, yani tani za Sayyid Qutb kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, tunaona ni kitabu ambacho kimesheheni adilla. Sasa wewe tuambie ni wapi Sheikh Rabi amemzungumza mtu pasina ya hujja ikawa ni sababu labda ya kuharibika dawa? Wapi Sheikh ameharibu dawa, amechafua dawa salafia? Swala lingine pia itakuwa la tatu, sitakuuliza pia, je, Sheikh Rabi amekhalif asli katika usuli dawa salafia? Je, Sheikh Rabi amekhalif asli, msingi katika misingi ya dawa salafia, dawa ya ahli sunna? Kadhalika tukuuliza swali, je, Sheikh Rabi amekhalifu njia ya ahli ilm kabla yake? Ukisema naam, useme kwenye hili. Je, Sheikh Rabi amekhalifu njia ya ahli ilm kabla yake? Vitabu vyake na hivi nimekutajia baadhi, na vingine vitafute uvisome, uje utuambie kwamba Sheikh Rabi amechangia dawa kuharibika kwenye hili. Sababu sisi ni kama tulivyosema, Sheikh Rabi yantaqid bi adilla. Sasa wewe tuletee ni wapi Sheikh Rabi amechangia dawa kuharibika. Anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala alipoulizwa kuhusiana na kitabu Adwa Islamia ala aqidat Sayyid Qutb, aliulizwa kuhusiana na kitabu hiki cha Sheikh Rabi. Sheikh Al-Fawzani anasema la shakka al-muallif min ahli al-ilm wa min khirij jami'at al-islamiyya, hapana shaka kuwa musannif ni katika maulama, ni katika makhirij, yani katika watu ambao wamehitimu masomo ya juu Jamia al-Islamiyya. Watatalammadha ala al-mashayikh, na yeye amesoma chini ya mashaikh, amesoma kwa mashaikh na anajulikana alhamdulillah. Wama dhakarahu, yani hadhi al-akhta, na yale aliyotaja katika haya makosa, anta tabiquhu, huwa dhakara as-safha wa tab'a, wewe kayafanyia tatbiq. Yeye Sheikh ametaja makosa ya Sheikh Rabi, ametaja ukurasa na chapa, wewe kayafanyia tatbiq kwenye Dhilal al-Quran, kitabu cha Sayyid Qutb, kayafanyia tatbiq. Fa in adrakta annahu mukhti, yani Sheikh Rabi, ukidiriki kwamba Sheikh Rabi labda amekosea na kweli Sayyid Qutb hajasema, basi ubainisha kosa. Wa illa alwajibu alayk alwajibu qabul alhaq, la sivyo ukigundua kwamba kweli Sheikh Rabi ametaja hili na Sayyid Qutb ana hili wantakadahu, na Sheikh akamkosoa, basi wajibu kwako wewe ni kuifuata haki. Sisi ndicho ambacho tumekifanya. Sasa na sisi tukwambia pia, kwanza Sheikh Fauzan yashhadu biilmi Sheikh, anashuhudia juu ya elimu ya Sheikh Rabi. Kadhalika Sheikh Fauzan anakunasihi wewe na mimi, tunaposema Sheikh Rabi imma ana shida, amechangia dawa kuharibika. Kwa sababu gani? Vitabu vyake hivi hapa, bainana wa bainaka kutub, bainana wa bainaka salaf, baina yako sisi, baina yetu na wewe kuna vitabu, baina yetu na wewe kuna salaf. Kwa hiyo tunakutaka urejee kwenye vitabu na urejee kwa salaf, watizame walikuwa vipi. Je, Sheikh Rabi amekhalif kwenye lipi? Soma vitabu vyake kama alivyosema Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, si mujarrad ad-da'awa. Lidhalika Sheikh Suleiman Ruhaili aliulizwa kuhusiana pia na Sheikh Rabi, akauliza je, hali Sheikh Rabi min al-mutashaddidin? Je, Sheikh Rabi ni katika mutashaddidin, ni katika watu ambao wana shida kwenye dawa? Faqala Sheikh Rabi arafnahu wa nahnu sighar, Sheikh Rabi tumemfahamu sisi tangu tukiwa wadogo. Arafnahu bil ghaira ala tauhid wa sunna, tumemfahamu Sheikh Rabi ana ghaira juu ya tauhidi na sunna.
Arafnahu birriqa wa yabki ala al-umma, tunamfahamu Sheikh Rabi tangu zamani, ana upole, ana ulaini, analia kunako umma vile unavyokwenda, yani kombo unavyokwenda tofauti na sunna. Sheikh Rabi analia. Wa ya'muru bil jamaa, Sheikh Rabi anaamrisha watu kuwa pamoja daiman, warifq wal-lin, mara nyingi na upole na ulaini. Waqad yushaddidu ala al-mukhalifin, Sheikh Suleiman anasema wakati mwingine Sheikh anaweza akawa na shida akaleta ukali kwa mukhalifin. Naam, yastahiqun dhalik, wanastahiki hivyo. Fawasfu Sheikh Rabi bishidda wa tashaddud hakadha. Sheikh anasema kumsifu Sheikh Rabi kwamba ana shida, ana tashaddudi hivi hivi tu, hadha dhulmun, hii ni dhulma. Wewe utakurudisha pia kwenye maneno haya kusema Sheikh Rabi ameharibu dawa, amechangia dawa kuharibika, amechafua dawa, Sheikh Rabi ni mutashaddid hakadha, hilo ni dhulma. Kwa hiyo tutajie kwenye yapi na uwe na ushuhuda, la sivyo wafanya dhulma, na ndivyo ilivyo, wafanya dhulma kwa Sheikh Rabi. Lakini kad yakunu anta qad samita lahu qawlan au fi mawqif min mawaqif huwa qala qawlan fihi shidda ala ra'ik, lakini Sheikh anasema inaweza ikawa wewe umesikia kauli kutoka kwake au kwenye mawqif, katika mawaqif amesema maneno yana ukali juu ya rai yako, ukaona maneno haya ni makali. Hakadha yakunu al-insan, wewe unaweza ukaona kwa mwanadamu anaweza katokea akaona maneno haya ni makali kama mnavyoona nyinyi hivyo hivyo, lakini shasema qaulu al-alim la yuraddu illa biqauli al-alim, kwa maana ya kwamba shida utaiona wewe, lakini maneno yako mahala pake. Ilivyo ni kwamba kauli ya alim hairudishwi isipokuwa kwa kauli ya alim. Kauli ya alim hairudishwi, hairejeshwi isipokuwa kupitia kauli ya alim mwenzake. Ma yatasallatu al-asaghir ala al-kabir, wasisaliti wadogo, yani wasiingie wadogo kuwazungumza mashekhe wakubwa na hawajatanguliwa na maulama na mashekhe. Wala yani anna al-alima mutashaddid, wala haina maana mashekhe au anapo ni alim anapozungumza watu bid'a ni mutashaddid, haina maana hiyo, haina maana hiyo abadan, kwa sababu Sheikh Rabi dawa yake haja khalifu maulama, haja khalifu maulama kwenye naqdi na jarh, haja wa khalif na tahdhiri na watu bid'a, haja khalifu Sheikh Rabi dawa ya ulama kabla yake. Ukisoma mathalan al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika Siyar A'lam an-Nubala anasema idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammada ibn Salama fattahimuhu ala al-Islam fa innahu kana shadidan ala al-mubtadi'ah. Ukimwona mtu amsema vibaya Hammad ibn Salama, basi mtuhumu kwenye Uislamu wake. Kwa nini? Kwa sababu Hammad alikuwa ni shadidan, ni mkali kwa watu wa bid'ah. Idhan ashidda ala al-mukhalifin matlub ahyanan, shidda kwa mukhalifin hasa hasa muanidin ni jambo ambalo ni matlub, latakikana ahyanan, na ndivyo alikuwa Sheikh Rabi. Wewe ukisema kwamba Sheikh alikuwa ana shidda, naam, tusema Sheikh haja khalif tariq salaf, bali shidda ala al-mukhalifin ahyanan matlub wa huwa sahih. Kadhalika al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, kama katika manaqib ilivyokuja, qala rahimahullah wa kana ash-Shafi'i shadidan ala ahli al-ilhad. Al-Imam ash-Shafi'i alikuwa ni mkali sana kwa watu wa ilhad wal bid'ah, mujahiran bibughdhihim wa hajrihim, alikuwa ni mwenye kudhihirisha kuwachukia wao na kuwahama wao. Kwa shida kwa watu wa bid'ah matlub, na Sheikh Rabi hajatoka hapo. Kadhalika kwenye tarjama ya Ibn Manda, Ibn Manda kana shadidan ala ahli al-bid'ah wal ahwa, kama ilivyotajwa katika tabaqat al-Hanabila. Lakini pia rejea maneno yaliyosema kuhusiana na Sheikh al-Islam Abi Ismail Abdullah al-Ansari al-Harawi rahimahullah, aliyefariki mwaka 481 zamani huko. Kwenye Dhail tabaqat yamekuja maneno ya ulama wakisema kana shadidan au kana sayyidan adhiman imaman arifan wa abidan zahidan, alikuwa ni abidan adhiman imaman, ni mtu mwenye takwa, zuhudi, ibada, Himma ya hali ya juu. Lakini Dhahabi anasema rahimahullah, kana jid'an fi a'yun al-mubtadi'a wa sayfan 'ala al-jahmiyya. Waqala, yeye mwenyewe anasema uridtu 'ala as-sayf 5 marrat, yani alikuwa ni kisiki kwa watu wa bid'a na ni upanga kwa jahmia, alikuwa ni mkali kwa watu wa bid'a. Idhan shida, ukali kwa watu wa bid'a ni matlubu, na Sheikh Rabi ndio dawa yake. Haja khalifu njia ya salaf. Ikiwa amewasema masheikh zenu, Sheikh haja khalifu njia ya salaf, amewasema kwa sababu mukhalafa yao. Ndio maana Al-Harawi anasema rahimahullah, uridtu ala as-sayf 5 marat, nimeonesha upanga mara tano. La yuqalu li irji an madhhabik, hapa sehemu kuambiwa mimi rudi wacha madhehebu yako. Lakin uskut amman khalaf, lakini ninaambiwa nyamaza kuhusu waliokukhalifu, waliokhalifu dini nyamaza, usiwazungumze. Fa aqulu la askut, nasema si nyamaza. Dalili kwamba walikuwa ni shadiduna ala ahli bid'ah, walikuwa ni wakali dhidi ya watu wa bid'ah. Kwa hiyo Sheikh Rabi ndio dawa yake pia. Kwa hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, na tutahitimisha nalo, umedai kwamba maulama wote wanafahamu hilo la kwamba Sheikh Rabi amechangia dawa salafia kuharibika. Umedai kwamba maulama wasomi wote wanafahamu hilo, yani wanafahamu kwa Sheikh Rabi ndio sababu ya dawa salafia kuharibika na fatawa zake. Sasa sisi tufahamu kwamba maulama wa sunna wa zama zake na zama zetu, kama tulivyonukuu hapo awali maneno ya Sheikh Fauzani Ar-Ruhaili, wakiitetea dawa yake na wakiitaja dawa yake dawa salafia, dawa ya haki. Sisi tufahamu kwamba Sheikh Rabi maulama wa zama zake na sasa hivi wanamzaki Sheikh, wanamtakasa Sheikh, wanamsifu Sheikh na wanaizaki dawa yake, wanaikubali dawa yake kwa ni dawa salafia. Sasa sisi hatufahamu na tunaomba pia ututajie hao masheikh ambao umedai kwamba wao wanajua hilo. Je, ni masheikh wa kisalafi au ni masheikh wa kihizbi? Hao masheikh wanaodai kwamba wanajua kwa Sheikh Rabi amechangia dawa salafia kuharibika, tunaomba ututajie. Lakini unapokuja kuwataja usije kututajia kina Al-Uraifi, kina Salman Al-Auda, kina Safar Al-Hawali, kina Salman Al-Alwan. Usitutajie hawa ambao ni makhawarij, ambao ni wanaharakati, wanasiasa, maulama ambao ni rumuz wa ahli bid'ah. Tunataka ututajie maulama wa kisalafi wa ahli sunna ambao wao wanalithibitisha hili ambalo umelitaja wewe, wanakubaliana na wewe. Tunaomba ututajie hao. Ama maulama wa kisalaf kina Bin Baz wa ghairihim, kina Sheikh Bin Baz na wengine, naam, kina Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na wengine, kina Al-Allama Al-Wadi'i, Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, kina Sheikh Ibn Uthaymeen. Sitofahamu kwamba hawa wanamzaki Sheikh rahimahullah ta'ala na wanaisalafisha dawa yake, kwamba dawa yake ni dawa salafia, dawa sahihi. Na mimi nitakunukulia baadhi ya maneno ambayo nitahitimisha nayo ya ulama wa ahli sunna, maulama wa kisalafi wanaoisalafisha dawa yake na wanamzaki Sheikh Rabi. قال الشيخ العلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله: إن حامل راية الجرح والتعديل اليوم في العصر الحاضر وبحق هو أخونا الدكتور ربيع. Asema Sheikh Al-Albani, hakika aliyebeba bendera ya jarh na taadil leo kwenye zama zetu hizi za sasa na kwa haki kabisa ni ndugu yetu Dr. Sheikh Rabi. Walladhina yarudduna alayhi la yarudduna alayhi biilmin abadan, na wale wanaomfanyia radi Sheikh Rabi hawamfanyii radi kwa ilmu abadan, wal ilmu ma'ahu, na ilmu iko pamoja naye. Haya amesema Sheikh Al-Albani katika sharit ya al-muwazanat bid'a al-asr, kwamba al-muwazanat ni bid'a ya sasa, yani kupima mema na mazuri na mabaya ili kabla ya kubidisha mtu ni katika bid'a za zama hizi. Sheikh amezungumza maneno haya kwenye kaseti hii.
Sasa maneno haya yanaweza yakawa ni ushuhuda juu ya wakati mwingine Sheikh Al-Albani alikuwa akiwasiliana na Sheikh Rabi kuhusiana na hali na maneno yake Sheikh Rabi kuhusiana na Sayyid Qutb, kwamba huyu bwana amefikia mahala inabidi tumseme. Sasa maneno haya ni ushuhuda kwa Sheikh rahimahullah ta'ala, yani kutoka kwa Sheikh rahimahullah ta'ala juu ya Sheikh Rabi kwamba Sheikh Rabi ndiye ambaye anazungumza kwa ilmu na yeye ndiye ambaye amebeba bendera ya jarh na taadil. Kisha akasema rahimahullah ta'ala, fahaulai alladhina yantaqidun ash-shaykhain kama dhakarna, hawa ambao wanawakosoa mashekhe wawili kama tulivyotaja, yani ni Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi, imma jahilun fayuallam, wanaomkosoa Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil, imma ni mtu mjinga afunzwe, hajui hali ya Sheikh na dawa yake, hamjui Sheikh na dawa yake, takana afunzwe. Haqiqun Ibn Bachu na wenzake watakana wafunzwe kuelimishwa kuhusiana na Sheikh Rabi. Wa imma sahibu hawa fayusta'adhu billahi min sharri, imma awe ni mtu wa hawa pata kukinga kwa Allah kutokana na shari zake. Wa natlub min Allah azza wa jalla imma an yahdiyahu wa imma an yaksima dhahrahu, na tuomba kutoka kwa Allah imma amuongoze au auvunje mgongo wake. Haya yapo kwenye silsila ya Al-Huda wan Nur, maneno ya Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo sitasema kwamba kama alivyosema Sheikh Al-Albani, anayemzungumza Sheikh Rabi vibaya imma ni jahil fayuallam, ima awe ni jahil afunzwe, au ni sahibu hawa fayustahadhu min sharri, ima awe ni mtu wa hawa anafuata matamanio yake, basi watu watakikinga kwa Allah kutokana na shari zake, na hauwezi kutoka sehemu hizi mbili. Allah kuongoza. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala ana maneno yake mazuri sana kuhusiana na Sheikh Rabi katika Sharit Tawdih al-Bayan. Anasema wa akhuna au ikhwanuna al-mashayikh, wa ikhwanuna al-mashayikh al-ma'rufun fi al-Madina laysa indana fihim shak. Asema ndugu zetu mashekhe wanaojulikana Madina, hapana kwetu sisi kuhusu wao shaka. Hum ahlul aqida at-tayyiba, wao ni watu wa aqida nzuri. Wa min ahli sunnati wal jamaa, na wao ni katika watu wa sunna wal jamaa, mithlu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, mfano Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wa mithlu Sheikh Rabi bin Hadi, na mfano Sheikh Rabi. Kulluhum ma'rufuna ladaina bil istiqamati wal ilm, wote hawa wanajulikana kwetu sisi kwa msimamo sahihi na ilmu sahihi, wal aqidati tayyiba, na kwa aqida nzuri, aqida safi. Hili ndilo ambalo sisi tulifahamu kutoka kwa ulama wa zama zetu wakimzungumza Sheikh Rabi kwamba Sheikh Rabi ni mtu ambaye ana istiqama na yuko kwenye ilmu na itikadi yake ni itikadi tayyiba, akida yake ni akida tayyiba. Kisha akasema Sheikh bin Baz, walakin du'atul batil, walakin du'atul batil, lakini maduati wa batil, ahlu sayd fi al-ma'i al-ukr, watu ambao wanawinda wanavua samaki kwenye maji machafu, humu alladhina yushawishuna ala an-nas, hao ndio ambao wanawashawishi watu, wanawafanyia watu tashwishi. Wayatakallamuna fi hadhihi al-ashya, na wanazungumza kuhusu vitu hivi. Wayakuluna al-muradu kadha wa kadha, wa hadha laysa bijayyid, wasema makusudi ni hivi na hivi na ili si jambo zuri. Walwajibu hamlu kalami ala ahsani al-mahamil, jambo zuri na wajibu ni kuyabeba maneno kwenye mbebo uliokuwa mzuri. Ashahidi ni kama Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala anamzaki Sheikh Rabi, anaizaki dawa yake, anaisalafisha itikadi yake, akida yake na dawa yake. Hapo ni maana shahid. Pia amesema Sheikh bin Baz, Sheikh Rabi min khirati ahli sunnah wal jamaa, ni katika bora zaidi ya ahli ilmi, ahli sunna wal jamaa, wa maarufun annahu min ahli sunnah. Hapa na Sheikh Rabi ajulikana yeye ni katika ahli sunna. Wa maarufu kitabatuhu wa maqalatuhu, zajulikana kitaba zake, yani viandishi vyake anavyoviandika na makala zake yajulikana kwa ulama Waislamu wanafahamu.
Kwa Sheikh Rabi katika khira ya ahli sunna, bora ya ahli sunna, maulama wa ahli sunna wal jamaa, ajulikana kwa aqida tayyiba na kwa yeye yuko kwenye sunna. Wa akhtim bikalam al-allama Ibn al-Uthaymeen, tahitimisha kalima yangu na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema faman yata'anu fi Sheikh Rabi, asema kuhusiana na yule ambaye taja maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. قال الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في من يطعن في الشيخ ربيع: رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusu yule ambaye anamtani Sheikh Rabi, rai yetu sisi anna hadha ghalat wa khata'un adhim, kwamba hili la kumsema Sheikh Rabi vibaya ni makosa, tena makosa yalikuwa makubwa. Wa Sheikh Rabi min ulama sunna, na Sheikh Rabi ni katika ulama wa sunna, wa min ahli alkhair, na katika watu wa khairi, wa aqidatuhu salima, na aqida yake ni salima, itikadi yake ni salama. Kwa hili ndilo ambalo sisi tulifahamu kutoka kwa ulama wa zama zetu kwamba wanaisalafisha akida yake na dawa yake Sheikh Rabi. Wa manhajuhu qawim, na manhaji yake ni manhaji ya sawa. Haya ndio maneno ya ulama wa zama zake. Na Sheikh Rabi suala la kuwazungumza watu wa bid'a hajalianza leo, bali alianza tangu zama za maulama hawa. Bali Sheikh bin Baz wakati mwingine alikuwa akimwambia rudda ala man khalaf walau akhta bin Baz, wafanyia radi wanaokhalifu hata kama atakayekosea ni Sheikh bin Baz. Kwa maana hiyo rudud na tahdhiri Sheikh Rabi hajaianza sasa hivi, alianza tangu wakati wa hawa maulama, na alikuwa Sheikh bin Baz hakai vikao vya elimu isipokuwa na Sheikh Rabi yupo. Wa Sheikh Rabi yasda bil haqq, na Sheikh anasema maneno ya haq, haogopi, hamuogopi yoyote. Na mashekhe wakampenda, wakaizaki dawa yake, wakamzaki yeye. Kwa hajaanza suala la jarh leo, suala la kusema mukhalifin hajalianza leo. Labda tungesema angekuwa ameanza leo tungesema Sheikh ameharibu dawa. Alianza tangu wakati huo. Lakini pia maulama wa sasa wanashuhudia kwamba dawa ya Sheikh Rabi dawa salafia, dawa tayyiba, na manhaji yake manhaji qawim, manhaji ya sawa. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa manhajuhu qawimun, na manhaji yake ni sawa sawa. Kisha akasema lakin lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz inda ba'd an-nas min al-mutaakhirin wasamuhu bihadhihi al-uyub. Shida ni kwamba pale alipokuwa Sheikh anawazungumza baadhi ya viongozi wa watu wa bid'a, baadhi ya watu wa sasa wakamsifu na haya mambo ambayo yasemwa sasa hivi, hizi aibu ambazo zatajwa sasa hivi, kwa sababu Sheikh anawasema baadhi ya ruus viongozi wa watu wa bid'a. Ndio maana baadhi ya watu wa sasa wakawa wanamsema Sheikh Rabi vibaya. Na Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala anasema wa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali fahuwa aya min ayati Allah fi ma'rifati al-hizbiyin. Sheikh Rabi ni muujiza, ni aya katika aya za Allah kuhusu kuwafahamu mahizbi. Sheikh Muhammad au Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah anasema falladhi yat'anu fi Sheikh Rabi hadha dalilun ala annahu mubtadi. Anayemfanyia tani Sheikh Rabi, anayemzungumza vibaya Sheikh Rabi, hii ni dalili kwamba huyu ni mubtadi. Ala annahu yuhabbidhu almubtadi'in, kwa sababu yeye anawavutia watu wa bid'a, anawaweka mbele watu wa bid'a, wa yulammi ashabil bid'a, na anawaashiria watu wa bid'a wajulikane, watu waelekee wao, anawaacha maulama wa sunna. Haya yapo kwenye fatawa Ibn Hatif, amezungumza Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi. Kwa hivyo sisi haya ndio ambayo tunayafahamu kuhusu Sheikh Rabi, na ndio wanayofahamu maulama kuhusu Sheikh Rabi kwamba Sheikh Rabi ni katika maulama wa sunna, katika maulama wa khairi, na dawa yake ni qawim, dawa iliyonyooka, wa aqidatu salafia, na manhaji yake salafia. Hili ndilo ambalo wanalifahamu maulama wa zama zake na mashekhe na maulama ambao wako na sisi, wako hai mpaka sasa hivi, wanamzaki Sheikh, wanazaki dawa yake, isipokuwa baadhi ya mahizbi, watu wa bid'a, hawa ni ambao wanawashawishi watu dhidi ya Sheikh Rabi kama mnavyofanya nyinyi, Na kina Barahiani, mkiwazungumza maulama wa sunna, hasa hasa Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi, kwamba hawa ndio wameleta salafi jadida, eti kwa sababu yuhadhiruna an-nasa min al-mubtadi'a, kwa sababu wanawatahadharisha watu na watu bid'a. Wa illa tutakuulizeni swali pia kwenye jalsa ambayo inakuja, ni kitu gani kimefanya mpaka umuite Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad Amani wao ni katika salafi jadida? Ni kitu gani? Hili pia tutataka majawabu. Ama kuhusu kuwajeruhi na kuwasema watu wa bid'a, ni mawqif ya salaf, ni dawa salafia iko hivyo, na yeye si wa kwanza, ndio msingi katika msingi ya dawa salafia. Sisi tufahamu hamja msifu Sheikh Rabi huwa ni madkhali au hawa wanaomfuata Sheikh Rabi ni madakhila, isipokuwa ni kwa sababu Sheikh Rabi anawazungumza watu wa bid'a, shadid ala ahli bid'a. Je, yeye amekhalifu njia ya salaf? La. Sheikh Muhammad Aman al-Jami hamjamuita yeye na wafuasi wake ni jamia, isipokuwa kwa sababu yaruduna ala al-mukhalifin, wanawarudi mukhalifin, wanawabadilisha mukhalifin, wayashudduna alaihim, na wanakuwa ni wakali juu yao. Fawasamtum da'watahu biannahu jamia wa atba'u jamia, mkaisifu dawa yake na wafuasi wake ni jamia, na wafuasi wa dawa yake Sheikh Rabi na wafuasi wa Sheikh Rabi mkaita madakhila, au mkaita kwamba dawa yao ni salafi jadida, usalafi yao ni salafi jadida, kwa sababu wanafanya rududi mukhalifin. Wa illa faathbitu lana anna lakum hadha, la sio tuthibitishieni kwa nini mmeita dawa yao ni dawa salafi jadida, kwa nini mmesema kwa wao wana usalafi jadida? Tubainishieni kwa sababu gani, kwenye jambo gani wamekhalifu mpaka hiyo usalafi wao ni mpya na usalafi wenu ni usalafi wa zamani au usalafi wa sawa. Ni kwenye yapi wao wamekhalifu wakaleta usalafi mpya? Kwa haya yatakuja maswali, takuja jalsa ambayo inakuja insha Allah taala. Wanaktafi bihadha alqadr walhamdulillahi rabbil alamin.